So ukiona mimi nazungumza mustakabali wa tarehe 7, sikufungi kamba, nazungumzia yale ambayo ninayajua kwamba tarehe 7 mwezi wa 7 sio namba nzuri prophetically kuonyeshwa maandamano. Unanielewa? Sio namba nini nzuri. We have to pray. And I'm saying, hear it very well. Kama Bwana ametupa sisi jukumu la kuomba, I'm sure by our prayer we are going to stop it. Nchi itakuwa na amani na shwari kuu katika jina la Yesu. Nasema nchi itakuwa na amani na shwari kuu katika jina la Yesu. Ninatamka mashariki ya Tanzania itakuwa na amani. Magharibi ya Tanzania itakuwa na amani. Kaskazini ya Tanzania itakuwa na amani. Kusini ya Tanzania itakuwa na amani. In the name of Jesus. Siku ile ya pili wakati tunaomba, ya pili au ya kwanza, as we are praying, I saw 7 angels of reconciliation. And I saw one of those angels amekuja amesimama katikati ya taifa la Tanzania juu. Unanielewa nazungumza? 7 angels of reconciliation. Kuna mtu mwingine anaweza asielewe. 7 angels of reconciliation. Is there angels of reconciliation? Wapo. Unaweza ukawa wewe na mke wako una mgogoro. Usiku umelala ukasikia sauti inakudongoneza, hebu samehe. Samehe. Ukaamka hapo. Mke wangu nimekusamehe. Nani amekwambia samehe? Amen. Father, in the name of Jesus, I decree and I declare today concerning the angels of reconciliation that I have seen in the spirit, let them do wonders in this nation of Tanzania. Baba, katika jina la Yesu, nilimwona mmoja wao malaika akiwa amesimama juu katikati ya nchi na taifa la Tanzania. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, malaika huyo na amwage amani katika taifa hili. Chochote kinachozuia reconciliation, Baba, by force, by fire, in the name of Jesus, let the angels of reconciliation scatter it in the name of Jesus. Father, I decree and I declare, kama ambavyo imeandikwa, utakusudia neno nalo litathibitika. Ndivyo ninatamka usiku wa leo, ikiwa ni siku ya tatu ya uamsho, mwezi huu wa 7, ya kwamba katika jina la Yesu, mwana wa Mungu, mwana wa Daudi, yoyote anayezuia mwanadamu, kiumbe, roho, malaika, anayezuia reconciliation ya kitaifa kwenda chini ya ardhi na aende in the name of Jesus. Imeandikwa, mwanadamu ni mavumbi na mavumbini mwanadamu atarudi. Yeyote mwenye nia ovu na hili taifa, mavumbini na ingie in the name of Jesus. Baba, ninatamka kuta za Tanzania kwa amani na shwari kuu. Kuta za Tanzania uwe amani na shwari kuu, na katika kila nyumba kutakuwa na mafanikio. There shall be no blood shedding in Tanzania again. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Thank you, Father. Pigie Bwana Yesu makofi. Piga makofi ya nguvu kwa Bwana.